Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen bwana hivi karibuni, ambapo hii bwana ni habari mpya kabisa ambayo imehappen hivi karibuni, yani very soon. Na hii ni list au ni countdown ambayo inaonyesha jinsi gani bwana ambavyo Harmonize amefanya vizuri sana katika upande wa album, yani katika album ambazo zimetoka hivi karibuni bwana, album mbili za Harmonize zinafanya poa kupitiliza, na Harmonize kutokana na mafanikio ya album zake hizo mbili ameamua aweke wazi kwamba anakuja tena na album nyingine ya tatu as soon as possible. Hii issue alishaidokeza wiki kadhaa zilizopita kipindi fulani hivi wakati anamjibu Diamond. Umeona eh? Nadhani utakuwa unakumbuka, na kama uko pia karibu na channel yetu ya Trend TV basi utakuwa unakumbuka kabisa kwamba kuna kipindi hapa Diamond alizungumza vitu fulani hivi kuhusiana na hiti yake ya Shuu, akasema kwamba Shuu ni kali kuliko wimbo wowote ule kwa mwaka huu hapa 2023, kitu ambacho kilimkera sana Harmonize, na ilivyomkera Harmonize, Harmonize akaamua kuweka wazi kwamba hapana, hakuna ngoma nyingine yoyote ile kali kama Single Again, na hicho ni kitu ambacho ni facts zinazungumzwa, yani ni kweli kabisa kwamba ngoma ya Harmonize ya Single Again bwana ndo ngoma kali kweli kweli kwa mwaka huu hapa 2023, kwa sababu mpaka sasa hivi bado ina trend huko Namibia kwenye YouTube channel, kwenye YouTube page ya trending tab ya Namibia huko Single Again bado ina trend, lakini pia vile vile kuna mafanikio makubwa sana ya wimbo wa remix ya Single Again, pia nitakuletea katika video inayofuata. Lakini tukizungumzia pia issue ya wimbo huo huo wa Single Again bwana, ni kwamba bado pia ni moja kati ya track ambazo zinafanya vizuri sana katika listi ya viral hit song kwenye upande wa Spotify kwa upande wa Afrika nzima. Bwana, ngoma hiyo ya Single Again ya Konde Boy bado inafanya vizuri, ngoma ambayo imevunja rekodi nyingi na inafanyiwa challenge kupitiliza huko TikTok kutoka sehemu zote, pande zote za dunia. So ni kitu ambacho kilikuwa kiko wazi. Sasa Harmonize wakati anazungumzia hiyo issue akadokeza pia vile vile anataka kuachia album nyingine, na hii ni issue ambayo tukaona tuifanyie kazi kwa karibu, tuifuatilie kwa karibu, na inaonyesha kwamba kweli Harmonize yuko very serious, kwa sababu wasanii kama hawa huaga wanatoaga ahadi za kuachia album alafu at the end of the day wanapotea, yani wanaingia mitini, album hazitoki, kama vile ambavyo DIAMOND alifanya. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Diamond aliahidi kwamba atatoa album, lakini at the end of the day akaja akaachia EP yenye nyimbo kibao ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la First of All au Four. Sasa baada ya hiyo bwana, kitu ambacho kimekuja ku happen hivi karibuni bwana kutoka kwa Konde ni kwamba amesisitizia issue ya yeye kuja kuachia album, na hii ni kutokana na mafanikio ya album yake iliyopita ambayo ilikuwa inaitwa Made for Us. Umeona bwana, moja kati ya album ambayo aliiachia kimazabe sana, kusema tu ule ukweli ni kwamba Harmonize bwana aliiachia hii album ya Made for Us kimazabe mno, yani ina maana kwamba aliiachia kimasiara masiara, kuifanyia promotion ya kutosha, wala kuifanyia sponsorship, wala kufanyia party kubwa kwa ajili ya kuipromote au kuintroduce hii album kwa Watanzania. Harmonize alikuwa yuko Marekani na akaiachia albamu hii wakati akiwa Marekani, na akaruka tu Insta Live na ku notify mashabiki zake kwamba ameachia album, watu wa stream, watu waangalie YouTube na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho watu wengi sana waliona kabisa kwamba jamaa ameachia hii album kimasiara masiara, hakuwa serious katika swala zima la investment juu ya album hiyo. Sasa lakini at the end of the day tumeona kwamba hii ndio imekuja kuwa the best selling album kwa miaka 4 au 3 iliyopita mpaka sasa hivi. Ukijumlisha pamoja na EP zote zilizotoka na album zote zilizotoka, basi utakuja kugundua kwamba kwenye upande wa mauzo na streams, basi album ya Made for Us ya Konde Boy imekuwa ni moja kati ya album bora na inakimbiza namba moja mpaka sasa hivi, na hakuna album nyingine yoyote ile ambayo imeizidi album hiyo, yani imeipita album hiyo kwa mafanikio ya streams na mauzo ya online. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ngoja nikuelezee the way mambo yalivyo bwana, ni kwamba ukizungumzia album sita ambazo zimefanya, ukijumlisha album pamoja na EP sita ambazo zinafanya vizuri sana kwa sasa hivi, ni kwamba namba 6 ni First of All ya Diamond Platnumz, ambayo kiukweli hii Diamond bwana hii aliipiga promo. 4 ilipigwa promo sio kawaida, ilifanyiwa party 4. Naelewa eh? Nadhani utakuwa unakumbuka kwa watu ambao ni wadau ambao wanafuatilia hivi vitu vya entertainment, basi mtakuwa mnakumbuka kwamba Diamond bwana alifanya party 4 kuipromote hii ngoma, hii album yake, hii EP yake ya 4. Umeona bwana, lakini imekuwa namba 6 kwenye upande wa mauzo. Tukija kuna album ya The Only One King ambayo hii ni ya Alikiba, yenyewe imekuwa namba 5. Alafu namba 4 hii ni according to Boomplay by the way. Umeona bwana? Namba 4 na hii ni chart ambayo inazungumzia streams kwa mwezi uliopita, okay? Haya, kuna namba 4 ni album ya Harmonize inaitwa High School. Hii ni album ya kitambo.
Lakini bado iko kwenye chati mpaka sasa hivi kwa mauzo inakimbiza, iko namba 4 kwa ubora. Umeona eh? Haya, ukija kwenye namba, ukitoka namba 4 kuna namba 3 ni album inaitwa Love Sounds Different. Hii ni album ya Barnaba. Umeona? Lakini hapa katika album hizi zote nitakwambia mwishoni. Lakini namba 3 ni album ya Barnaba, namba 4, namba 3, namba 4 ni High School ya Harmonize. Namba 3 ni album ya Barnaba inaitwa Love Sounds Different. Alafu namba 2 ni Khan. Hii ni EP ya Mbosso inaitwa Khan. Hii imekamata namba 2. Hii ilikuwa na yenyewe, hii ilikuwa very solid. Ilikuwa ni EP kali kiukweli. Kulikuwa kuna ngoma kama mbili pale kali sana. Lakini kwenye namba 1 ni Made for Us ya Harmonize ndio inakamata namba 1 mpaka sasa hivi. Umeona bwana. Lakini ukizungumzia album ya Made for Us pamoja na album ya High School, kiukweli High School ilikuwa ina ngoma kali. Tuseme tu ukweli. High School ya Harmonize ilikuwa ina mawe mule ndani, sio kawaida. Lakini kwa ubora, kwa mujibu wa wataalamu wenyewe walioandaa hii listi, namba 1 imekamata album ya Harmonize Konde Boy. So hii ni chati iliyotokana na idadi ya streams pia vile vile kuanzia tarehe 22 Septemba mpaka tarehe 28 Septemba mwaka huu. Streams za Boomplay zinahesabika kwenye chati za Billboard. Umeelewa? Kwa hiyo hii hapa hii list imetolewa pia vile vile kwa mujibu wa Boomplay, lakini still mpaka Billboard nao pia wanazihesabu hizi. Kwa hiyo it means kwamba kwa vigezo vya Billboard, basi kwa ubora hizi ndo album bora na namba 1 inaongoza album ya Harmonize. So moja kwa moja kutokana na ubora huo na sifa hizo ambazo Konde amezipata, akaona sio mbaya kuannounce rasmi kwamba sasa hivi yupo katika harakati za kutengeneza album nyingine. Kama vitu vinakukubali bwana, unaviachia tu, yani unaviweka tu hewani, watu wanaselebuka navyo. Umeona bwana? Ila ukiona unatoa vitu vinabuma, obviously lazima urudi nyuma, ujipange, ujue wapi umekosea ndio urudi tena. Lakini kwa Konde yeye kila anavyoachia anaona vitu vinaenda, basi ameamua kwamba atangaze rasmi kwamba album mood sasa hivi, kwamba yupo katika mood ya album. Mwanza sasa hivi anafanya show Mwanza, Dar es Salaam, alafu Oktoba 7 na Oktoba 14. Lakini ndani ya mwaka huu anaweza akaachia, yani kati ya mwaka huu mwishoni au mwanzoni mwa mwaka ujao, basi obviously ataachia album nyingine. Na Harmonize huwaga anaachiaga tu kama surprise, ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa kwamba Konde huwaga na hiyo tabia. Umeona bwana. Na tukirudi kwenye upande wa mafanikio hayo hayo ya album, pia vile vile naweza kukuambia tu kwamba album ya Harmonize pia imekamata nafasi katika albamu 10 ambazo zinasikilizwa zaidi hapa Tanzania, ambapo namba 10 ni Love the Mini ya Burna Boy, namba 9 ni The Kid You Know ya Marioo, namba 8 ni Boy Alone ya Omah Lay, namba 7 ni Only One King ya Alikiba, namba 6 ni TLA Top 50 The BEE ya Lucky Dube, alafu namba 5 ni High School ya Harmonize, namba 4 ni Root World ya Ruger, Rule the World ya Ruger, namba 3 ni Love Sounds Different ya Barnaba Classic, namba 2 ni Kani ya Mbosso na namba 1 ni Made for Us ya Harmonize. Kwa hiyo Harmonize hakwepeki bwana kivyovyote vile, bado album zake zinafanya vizuri katika kila nyanja. So ameona aachie album nyingine, kwa hiyo huo ni ujio wa album nyingine baada ya kuburuza wasanii wenzie wote hapa Bongo, ameamua kuintroduce au kuannounce kwamba anakuja na album nyingine. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.